Ukatokea vijana 42 wakaanza kuchezea mafuta, wakaanza kuchezea nguvu za Roho zilizo ndani ya mtumishi. Paa wewe usijui paa, hawaoni huyu ni mpako mafuta wa Mungu, amejazwa na Roho Mtakatifu, wanamchezea. Hakika mtumishi wa Mungu aliwalaani na kukatoka dubu from nowhere, dubu wakawararua vijana wale 42. Nakupa tu siri leo, ikiwa ushatafuta katika roho na ukakuta mtumishi wako ni mtumishi wa Mungu, acha mzaha. Ni kama unanielewa. Ukinitafuta utafute Pastor James, utafute na mapasta na roho akwambie hawa ni watumishi wangu, acha mzaha, acha mzaha, kuna mauti. Acha mzaha, haleluya! Acha mzaha na mpako mafuta wa Bwana. Acha mzaha na mtumishi wa Mungu wa kweli. Utaona wengine wanafanya mzaha na wanafaulu, lakini huenda hao wanaowafanyia sio watumishi wa kweli. Lakini kama ni mtumishi wa Bwana wa kweli, acha mzaha, hata masengenyo, hata chuki, hata wivu, wachana na usimwekee nabii wa Bwana vikao. Huo ni mzaha, na kutatoka dubu atawararua. Vijana wako hapa 42, wako hapa vijana 42. Mtumishi anafundisha hii, kesho unarudia hiyo hiyo, ni mzaha, na kutatoka dubu. Haleluya! Na utararuliwa. Yamkini walikuwa wengi, lakini wakararuliwa 42.